Mchakato wa kukusanya saini milioni 4 za kuipa ridhaa ripoti ya maridhiano ya kitaifa ya BBI umeanza rasmi nchini Kenya. Muda mfupi baada ya ufunguzi wa hafla hiyo, viongozi wakiwemo magavana wa kaunti mbalimbali na wabunge walitia saini hati hiyo muhimu hadharani. Waziri Mkuu wa zamani na kiongozi wa upinzani Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta walikamilisha shughuli hiyo na kuipa ridhaa rasmi kuelekezwa kwa wananchi.
Ni mimi nifanye bidii, ile mapato napata nitasaidia watu wangu, lakini BBI sioni kama itanisaidia. BBI imekuja kusaidia wale ambao wako juu huko na maslahi.
Ni Hailin Kemunto. Sidhani nitasign mwanzo. Pili, hata sijaielewa ni gani. Unless mtu anielezee niweze kuelewa BBI ni gani, umuhimu wake. Lakini pia ukiangalia vitu mingi tumeelezewa na tunaambiwa venye zitatufaidi sisi wananchi wa uchumi kidogo ama kwenda chini. Hatujaona venye inatufaidi vitu mingi kwa serikali, kwa politics. So mi kwa mtazamo wangu nimesema hakuna haja ya kustruggle vitu kama hizo na hazinifaidi in any way. Kuna wale wanang'ang'ania labda na inawafaidi.
Naibu wa Rais William Ruto hakuwepo kwenye mhadhara huo wa kitaifa, ijapokuwa alihudhuria uzinduzi rasmi katika ukumbi wa Bomas of Kenya uliofanyika mwishoni mwa mwezi wa Oktoba. Vijarida hivi sasa viko mikononi mwa waratibu wa kikanda watakaokuwa na wajibu wa kuwapa nafasi Wakenya kuisoma hati hiyo na kuipa ridhaa.
Naitwa Kennedy Kiarago, nafanya hustle hapa ya kuuza matunda Kayole. So mambo na BBI for me naweza sema in case walete hiyo nini ya kuchukua signatures, sita sign. The reason is because kwa sababu BBI inashughulikia sana wakubwa katika serikali instead ya kushughulikia mwananchi wa kawaida.
Protas Kanake, mkazi wa Komarock. Tumeona kwamba Deputy President ametengwa, hakuwa mmoja wao, maana ya vile aliwaambia kule Bomas, na aliongea lugha ya mwananchi wa kawaida kama mimi. Kwa hivyo najua kwamba watapitisha juu ile mbinu wametumia kusema pale wedose, na hakuna mahali pa kutoendorse. Juu pia wangeweka endorse ama ukatae kuendorse, ndio kwamba tuwe, like, so kwa, itapita kweli, watapitisha kwa signature, lakini ikifika kwa kuvote tutapiga no.
Ili BBI ianze kufanyiwa kazi, sharti saini milioni 1 zikusanywe kuridhia mapendekezo yaliyomo na kupitishwa na mabunge ya kaunti 24.